Wakati serikali ikiendelea kuhamasisha wajasiriamali kununua vitambulisho ili kufanya shughuli zao bila usumbufu, mbunge wa jimbo la Tabora mjini Emmanuel Mwakasaka ameiomba serikali iwapunguzie gharama wajasiriamali, kwani baadhi yao hawawezi kununua vitambulisho hivyo kwa shilingi 20,000. Juma Kapipi anatueleza zaidi.
Mmoja akasema,
Katika moja ya mikutano ya hadhara ambayo mbunge huyo Emmanuel Mwakasaka anaendelea kuifanya kata moja baada ya nyingine, anatumia jukwaa hilo kuiomba serikali kuangalia namna ya kuwapunguzia bei wajasiriamali ambao wengine hata mitaji tu ya biashara zao ni kati ya shilingi 7,000 hadi 15,000.
mimi sipingi kodi kwa sababu nchi inaendeshwa kwa kodi. Kwa hiyo siwezi kupinga kodi, ila unaangalia na wanaolipa kodi. Je, hao wana uwezo wa kulipa kodi hiyo? Kwa hiyo mimi ni wajibu wangu kuomba hata kwa Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, wewe una huruma sana, wananchi wangu hali zao si nzuri.
Mbali na kuwashauri wajasiriamali mkoani Tabora kuchangamkia fursa zinazotolewa na serikali, wakati huu ambao mkoa wa Tabora umeanza kufunguka kibiashara kwa serikali ya awamu ya tano kutekeleza miradi mikubwa ya barabara, reli ya standard gauge na maji kutoka Ziwa Victoria.
Tumepewa fursa za uwekezaji, kila sehemu sasa imefunguka. Tabora kila sehemu sasa inasemwa, lakini inasemwa kwa usimamizi mzuri.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.